Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha mara nyingine katika kipindi chetu cha tafsiri ya Qur'ani katika sehemu ya mwisho, katika juzuu tatu za mwisho wa Qur'ani. Tulizungumza katika aya zilizopita kuhusiana na masala mbalimbali ambayo yaliyokuja katika Suratul Mumtahina, na bado tunaendelea katika kuitafsiri Suratul Mumtahina tukiwa katika sehemu ya mwisho kabisa katika sura hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, karibu tuwe pamoja katika kipindi hiki ili tuendelee kuelezana mawili matatu katika mambo ambayo ni ya kisheria yaliyokuja katika maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tumsikilize shekhe wetu akitusomea aya ambazo tutakazozisoma leo, kisha urudi pia tuwe pamoja katika kuzungumzia tafsiri ya maneno ambayo yatakayosomwa. Kwa hiyo tumkaribishe shekhe, faliyatafaddal mashkuran majuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo hiki kizuri ambacho katusomea shekhe katika aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri. Kwa hiyo tuwe pamoja katika kipindi hiki ili tuelezane baadhi ya hukumu ambazo zilizokuja katika aya hizi. Ndugu zangu katika imani, kwa kukumbusha, tuko katika Suratu Al-Mumtahina, sura ambayo ni tulianza kuizungumzia mwanzo katika vipindi vya nyuma, lakini kidogo tukumbushane ili tuweze kupata rabt baina ya aya zilizopita na aya hii ambayo iliyosomwa. Kwanza kabisa hii aya iliyosomwa ya kwanza kabisa ndio muhimili wa jina la hii Suratul Mumtahina. Tulisema mwanzo kwamba Suratul Mumtahina imeitwa Suratul Mumtahina kwa sababu maalumu. Sababu yenyewe ni kwamba ndani ya hiyo sura kuna aya ambayo iliyotaja kuhusiana na masala ya kupeana mitihani. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata wageni kutoka Maka waliohama kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo walipofika wale wanawake ikabidi wafanyiwe mtihani. Baada ya kufanyiwa mtihani ndio jina hili la hii sura ikaitwa Suratul Mumtahina. Kwa hiyo tukiangalia aya zilizopita kwanza kwa haraka haraka ili tuweze kuunganisha hizi aya na tuweze kupata faida zaidi, ni kwamba aya zilizopita zilikuwa zikizungumzia masala ya wanafiki na masala ya makafiri. Aya zikasisitiza kutokuwafanyia wema makafiri na kutokuwapenda makafiri na kutokuwaweka karibu makafiri. Lakini chanzo pia kikiwa kinatoka kwa sahaba mmoja aliyetuma barua iende Maka ikiwaeleza kwamba Mtume alayhi salatu wassalam sio muda mrefu ataivamia Maka na atakuja kuifungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakemea, akasema Mwenyezi Mungu kwamba mpaka na watoto wenu hawataweza kuwasaidia.
ambao ni kizazi chenu, watoto wenu mnaotaka kuwapa taarifa za kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuivamia Makka na pamoja na kuwaonyeshea huo upendo wote, ni kwamba hawataweza kuwasaidia chochote. Kwa hiyo msiwasaidie, msiwapende kiasi cha kumkhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja baadhi ya matukio kwamba mtakaposimama katika msimamo wa sawa, mkaulinda Uislamu, mkaacha kuwapenda makafiri, wale makafiri watakapogundua kwamba kweli walikuwa hawako katika haki, watabadilika. Wakishabadilika, Mwenyezi Mungu atabadilisha ule uadui ulioko baina yenu nyinyi na makafiri, yatakuwa ni mapenzi. Na tukasoma katika sababu nuzuli zilizoshuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tafsiri alimuoa binti wa Abu Sufiani ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu. Baada ya hapo tukajifunza pia katika aya zilizopita kwamba baada ya Abu Sufiani kusilimu, yeye ndiyo wa kwanza kuunga mkono rai ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kuhusiana na kuwapiga vita walioritadi kutoka katika Uislamu. Hii yote ikiwa inaonyesha kwamba ni kweli mtu anaweza akawa ni adui wa Uislamu, lakini pindi anaposilimu Mwenyezi Mungu anayajaza mapenzi kwa Waislamu na anawapenda. Lakini pia nyie ni mashahidi, mnaona baadhi ya watu ambao ni viongozi wa dini mbalimbali wanaposilimu wakaingia katika Uislamu, wanaupenda Uislamu na kuwapenda Waislamu baada ya kuwa walikuwa wanawachukia Waislamu. Katika mihadhara mbalimbali ambayo inayofanywa na ndugu zetu hawa wanaofanya debate baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale mapadri pindi wanaposilimu wakaingia katika Uislamu wanakuta kwamba walikuwa wamepotea njia na Uislamu ndio njia ya sawa. Kwa hiyo matokeo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapandikiza mapenzi ya hali ya juu kwa Waislamu. Ndio maana unakuta wale wanaosilimu wanataja mpaka siri za ndani kabisa za makafiri, kwamba mapadri wakiwa kwenye jukwaa wanawaibia vipi watu. Juzi juzi hapa nilikuwa nikisikiliza bwana mmoja aliyesilimu, alikuwa ni katika mapadri wakubwa, tena yeye alikuwa na cheo cha unabii. Kwa hiyo akawa anaeleza kwamba mbinu wanazozitumia wale mapadri kuwaombea watu kwenye majukwaa, kwamba wanaponya vipofu, wanaponya vilema, wanafanyaje. Akasema kwamba zile ni mbinu zinatengenezwa, na akazionyesha mwenyewe kwa vitendo. Akaushika mkono wake akaukunja, akaukunja ukawa kama vile kilema hivi. Kwa hiyo yule padri anaposoma, anakemea, anafanyaje, matokeo yake mkono unakuwa safi. Vile vile anasema vilema wa miguu pia wanatengenezwa. Wanatengenezwa vipi? Akaonyesha pia ile design yake na nini wanavyokwenda pale. Kwa hiyo anakemea yule padri, anafanyaje, matokeo yake mtu anatoka tayari anatembea. Anasema wale wote pia ni mipango ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuiba sadaka za watu na kutengeneza kwamba fulani ni hatari, ni nini na vitu vingine. Kisha akatoa challenge. Yule bwana akatoa challenge, na ile challenge mimi binafsi nimeipenda na nikaona ni sawa, lakini pia kila mtu mwenye akili timamu lazima hilo alijue. Akasema hivi, wao wanasema wanaponya walioathirika na virusi vya ukimwi, wanapona vipofu, wanaponya vipofu, wanaponya vilema. Akasema hospitali ya Muhimbili ambayo ni hospitali ya taifa ambayo iliyopo Dar es Salaam Tanzania, akasema pale kuna vilema wengi, kuna wanaougua walioathirika na virusi vya VVU wengi. Sasa kwa nini waende kwenye majukwaa kutafuta wagonjwa? Waende pale pale hospitali wamuombe mganga mkuu, bwana, sisi tumekuja tuna miujiza, tunataka kuponya wote waliolazwa katika hospitali. Kwa hiyo asema akifika pale akemee mapepo yake kwenye hodi, alafu wale wagonjwa mle ndani watoke wanakimbia waondoke zao. Akasema kwamba bila shaka hilo nalo serikali yenyewe pia itawashukuru, lakini pia watachukuliwa dunia nzima, mahospitali ya Kenya, mahospitali ya Nairobi, mahospitali ya London, Marekani, watachukuliwa bila shaka. Lakini akasema ile ni mipango, wale watu wanatengenezwa mpaka pale kwenye jukwaa wanakwenda kemea mapepo na nini, mtu anatoka ni mzima. Kwa hiyo kwa ajili ya biashara na kutafuta mambo ya pesa. Umuman, kama ni sio Muislamu na haya mambo umewahi kuyaona wakiyafanya haya, kaa ukijua kwamba pale unatapeliwa tu. Lakini kama kweli ni wa kweli na wanachokisema ni kweli, waende mahospitali, watu wapo pale waliovunjika miguu, watu ambao ni vilema, kuna wagonjwa, Kuna mahututi, kuna wengine walioathirika na virusi vya ukimwi. Kuna wodi hasa maalumu katika hizi hospitali za watu ambao walioathirika na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wasisubirie kuita watu kwenye majukwaa na kupelekwa pale na nini na kero na vitu vingine, waende tu hospitali. Jamani, siku fulani tutakuwa hospitali fulani. Wakishafika pale basi. Alafu kitu kingine ndugu zangu katika imani, hospitali nyingi za mission huwa kunakuwa kila asubuhi wanapita wale mapadri wenyewe kama na masista na vitu vingine, hatuwakejeli, lakini tunaambia wanasema uongo, wanawaombea wagonjwa na nini na nini na vitu vingine. Sasa kwa nini wasiwalete wale wenyewe ambao wanaokaa kwenye majukwaa wakasimama wakawaambia, jamani kuna kadha wa kadha wa kadha, haya jamani amkeni, wakapona wakaombewa, wakawa ndio wamepata nafuu. Kwa hiyo umuman utakuta kwamba ndani yake kuna mchongo au kuna madili ya watu ambayo yapo. Kwa hiyo wale makafiri wanaposilimu, hasa hawa viongozi wakubwa, wanaeleza haya na sisi tungeyajuaje? Ukitaka vizuri kufuatilia hiyo video nimeiweka katika page ya Huu Ndio Uislamu kupitia Facebook au islamhouse.com Swahili, ni page ya Kiislamu ambayo iko kwenye Facebook. Unaweza ukapitia ukaona ile video yule bwana anavyo act, jinsi mtu anavyokuwa kilema, aka-act jinsi mkono anavyoukunja ukawa hivyo kwamba baada ya yule bwana sasa naombea kwa jina la nani na vitu vingine, ule mkono huo unakunjuka na kuwa mzima. Sasa shekhe akatoa challenge, kama ni wa kweli kweli waende Muhimbili wakaombea wagonjwa kule, sio kusimama kwenye jukwaa na kudanganya watu. Umuma ndugu zangu, utagundua hili kwamba kuna mpango fulani wa kutafuta pesa, na hicho ndicho wanachokifanya. Matokeo yake watu wanatunzwa, wanapewa hela na vitu vingine, wanakuwa ni matajiri wakubwa katika mali za dhulma. Na mali kama hizi ni haramu kuzitumia kwa sababu unakula mali za watu kwa udanganyifu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anapandikiza mapenzi baina ya watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema sio makafiri wote wanaotakiwa kufanyiwa uadui. Uadui hawafanyiwi makafiri wa aina yote. Kuna baadhi ya makafiri wanaachwa, hawaruhusiwi wala hairuhusiwi kuwafanyia uadui. Bali Mwenyezi Mungu akasisitiza katika aya zilizokuwa kabla ya hii ambayo tunaitafsiri leo, akasisitiza kwamba sampuli ya wale makafiri wasifanyiwe uadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Mwenyezi Mungu hawakatazi, la yanhakum anil ladhina lam yuqatilukum fid din, wale makafiri ambao hawana madhara na ninyi, hawakupigeni vita, hawakuchongeeni mkapata madhara, hawana matatizo na nyinyi katika kuishi, wafanyieni wema, wafanyieni wema, muwasaidie katika mambo ambayo ni ya kidunia ya kusaidiana, kukopeshana, kufanyiana biashara na vitu vingine, haina tatizo. Na ukiangalia sababu hii ya kushuka hii aya, ingawa tulizungumza katika vipindi vilivyopita, ni kwamba Asma alifikiwa na mama yake, mtoto wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Akaja mama yake kuja kumuona Asma. Wakati huo Asma alikuwa ameshasilimu, ashaingia katika Uislamu. Kwa hiyo baada ya kuingia katika Uislamu akakataa kumpokea mama yake, akakataa kupokea zawadi za mama yake. Asma akatoka moja kwa moja akaenda mpaka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Alivyokwenda kwa Aisha akamweleza ile swala kwamba mamangu kaja, lakini mimi nimekataa kumpokea kwa sababu yeye ni kafiri, sio Muislamu, na mimi naona hatuna alaka sisi baina ya Waislamu na makafiri. Kwa hiyo Aisha akamsomea aya hii akasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwa au kuishi au kuwafanyia wema wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Kwa hiyo mama yako hajakupiga vita katika dini, mpokee, chukua vile vitu vyake, zawadi alizokupa, ishi naye kwa wema, mfanyie wema, anaweza akasilimu akiona wema wako. Na hii ndugu zangu katika imani ni silaha kubwa kwa Muislamu. Tuwe na tabia njema, tuwe na tabia nzuri, hasa tunapokuwa pia na Waislamu kama namba moja, lakini pia tunapokuwa na watu ambao si Waislamu, kwa sababu tabia nzuri inaambukiza. Mlinganie asiyekuwa Muislamu kwa tabia zako, muonyeshe kwamba Uislamu ni dini nzuri. Uislamu unalingania katika mahasinul akhlaq, kama alivyosema Mtume, buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hiyo anaweza kasilimu kufuatia tabia zako. Bila shaka ndugu zangu katika imani, hata kisababu ya kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab hakulinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakulinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar alikwenda kwa dada yake ambaye alikuwa amesilimu, na yule dada yake alikuwa ameolewa na bwana mmoja ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo alivyokwenda akakuta yule dada yake anaisoma Qur'ani.
Umar akaisikiliza ile Qur'ani, ikapasua roho yake, kwa sababu anajua maana yake, akataka kuishika ile Qur'ani. Dadake akamwambia hapana, hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu watu wenye najisi makafiri hawaruhusiwi kukishika mpaka uwe Muislamu ndio usome hiki kitabu sasa. Lakini tofauti na hapo hakishikwi na makafiri. Kidogo alikuwa mjasiri, alikuwa mjasiri sana. Kwa hiyo hicho kitendo ndicho kilichomwathiri Umar ibn al-Khattab, na kwa kusikia yale maneno yaliyozungumzwa aliyokuwa akiyasoma dada yake, akaona kwamba Umar, haya sio maneno ya kawaida ambayo tunakatazwa tusiyasikilize. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha ndugu zangu katika imani, tabia njema ni nzuri, zinafanya mtu asilimu. Na wale waajiri ambao wanawafanyakazi ambao si Waislamu, wale mabosi ambao majumbani wanaishi na watu ambao si Waislamu, walinganieni wale watu kupitia tabia zenu njema, waonyesheni wema, waonyesheni ukarimu, wanaweza wakasilimu kupitia ukarimu wako, kupitia ukarimu wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyiana miamala na wasiokuwa Waislamu, lakini miamala ya kifedha, kukopesha na kazi zingine mbalimbali. Lakini sio kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba kafiri ni kafiri, lazima akatwe kichwa. La, hata inapobidi kumuua kafiri sio kwa matakwa yako wewe na mamlaka uliyokuwa nayo wewe. Huna mamlaka yoyote isipokuwa ni mahakama ya Kiislamu ndio inayotakiwa kuchukua hatua hizo. Lakini pia kuwepo na sababu na zithibitishwa kimahakama, na kuwepo idara ya upelelezi ifuatilie kwamba hili jambo ambalo linatumiwa ukafiri ni kweli, kisha pelekwe mahakamani ndio ahukumiwe, alafu kuwe kuna mahakama tanfidhia. Tunasema katika masala ya ukadhi na masala ya uhakimu au sheria kwa ujumla ya Uislamu, hairuhusu mtu kuchukua sheria peke yake mkononi kama hivyo wanavyofanya. Tunaona wengine wanajiripua, wengine wanaua watu sokoni, wengine sijui kalipua bomu msikitini, wengine ameenda kulipua mpaka makanisani. La, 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 tunasema Uislamu uko mbali na vitendo hivyo. Uislamu uko mbali na vitendo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha Qur'ani ni sheria, na anataka sheria ifuatwe. Kwa hiyo sheria ikifuatwa ndio hawa watu watachukuliwa hatua. Sheria inapokuwa haipo, hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu inayosimama, utawachukulia sheria kivipi na wakati sheria huna? Utawahukumu vipi na wewe hukumu hauna? Kwa hiyo unakuta ni faudha, ni fujo ambazo zinazofanywa na baadhi ya Waislamu. Na tunawalingania kupitia video hii na kupitia tafsiri hii, warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye mipango endelevu ya kuitawala dunia katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isimame. Lakini sio kujichukulia maamuzi tu mwenyewe unavyotaka. Umevaa bomu, umejilipua. Ukijilipua ndugu yangu, umejiua mwenyewe, na ukifa unaingia motoni. Hii hadithi sahihi kabisa imethibiti, mwenye kujiua basi siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa na alama ile aliyojiua. Sasa unavaa bomu unaenda kuwalipua. Kuna wanawake hawaruhusiwi, haijuzu kabisa kuwapiga vita. Kuna watoto haijuzu kabisa kuwapiga vita. Katika wale makafiri kuna makafiri ambao ni hawa ambao ni wema, ambao wasiowafanyia uadui Waislamu, wewe umewaua. Sio hilo tu ndugu zangu katika imani, kuna mali za watu umeziteketeza. Haya yote ni mambo ambayo yanaangaliwa katika mlango wa jihadi. Si jambo tu la kukurupuka kwamba umesikia kuna kundi fulani huko linafanya hivi na wewe tayari umesha mstari wa kwanza kwenda huko. Lazima urudi katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasemaje? Sisi tunalindwa na Qur'ani Waislamu. Kwa kuna taratibu kwamba je, wale wanaopigana jihadi wanasimamia sheria ya Mwenyezi Mungu, wanalinda taratibu za Allah katika vita? Lakini pia amiri yupi, kiongozi yupi wa Waislamu aliyewaamrisha wafanye vile? Si kwa wenyewe wamejichaguana wenyewe huko chini ya mti, wewe utakuwa amiri na wewe utakuwa kadhaa. Bali ndugu zangu katika imani, baadhi ya mapote ambayo yanayosimama katika kuua watu hovyo wana tuhuma za kutumiwa na makafiri katika kuudhoofisha Uislamu. Wengi wana historia za kuwa ndugu na Mayahudi, wengine ni watumwa wa wazungu, wengine vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unatakiwa ujiongeze, yani uwe na akili, lakini uwe na akili ya ziada. Lakini kubwa zaidi urudi katika hukumu za kisheria katika masala ya jihadi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana, masahaba radhiallahu ta'ala anhum walipigana. Je, kwa vigezo vipi? Sasa hivi tuna Amirul Mu'minina, kachaguliwa na nani na kwa lipi, kwa kigezo kipi, kasoma wapi, ana ilmu ya kisheria?
ambayo inaweza ikatuongoza mpaka kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Tofauti na hapo, Waislamu tunagundua kwamba inaweza kuwa ni mipango endelevu inayopangwa na makafiri kupitia migongo ya baadhi ya wanaojiita ni Waislamu ili kuuteketeza Uislamu na kuangamia. Na ndugu zangu katika imani, ukiangalia masuala haya ya ugaidi na vitu vingine, wapo makafiri wanafanya mambo makubwa ya kuwanyanyasa watu, ya kuua watu, kuua watoto, lakini hawavishwi jukumu na vazi la ugaidi. Lakini kila ambaye anayefanya jambo ambalo ni Muislamu na tayari huyu ni kadhaa. Matokeo yake sasa vikwazo na ni umoja wa makafiri katika kutaka kuudhoofisha Uislamu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajiongeze kabla hajafanya jambo, afikirie mbali, aangalie sheria, amwangalie Mwenyezi Mungu, amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusiana na jambo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza kwamba sampuli ya makafiri ambao hawaruhusiwi kufanyiwa uadui, bali Mwenyezi Mungu akasisitiza wafanyiwe wema, akarudi kuzungumzia sasa mkataba ambao uliokuwepo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka katika Sulhul Hudaybiyah. Kiufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzuiliwa kuingia Maka kwa ajili ya kufanya hija na maswahaba walikusanyika katika sehemu ambayo inaitwa Hudaybiyah, wakafanya mapatano na makafiri kwamba makafiri wakawazuia maswahaba wasiingie katika mji mtukufu wa Maka wala wasifanye ibada, badala yake wafanye makubaliano mpaka mwaka ujao ndio waje. Kwa hiyo katika makubaliano ambayo waliokuwa wamekubaliana ni kwamba mwanamke au mwanaume Muislamu akitoka Maka akahamia Madina, basi maswahaba wamchukue wamrudishe Maka. Angalia sharti ilivyokuwa gumu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali. Lakini Muislamu akitoka Maka, akitoka Madina, au mtu ambaye si Muislamu akitoka Madina akaenda Maka, basi wamwache aende, yani yeye anaruhusiwa kwenda, lakini Waislamu hawaruhusiwi kutoka Maka kuja Madina. Nadhani hiyo picha tumeiona. Baada ya hapo Umar ibn al-Khattab akamlaumu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamwambia, ya Rasulullah, kwani sisi hatuko kwenye haki mpaka kuwa madhalili kiasi hicho? Mwisho kabisa Mtume akamwambia, naam ya Umar, sisi tuna haki na dini yetu ni sawa, lakini wewe huamini kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Umar akatawakaf akasema, ya Rasulullah, ninaamini kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume akamwambia Umar, acha tu tusaini mkataba. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasaini mkataba, na kisa ni kirefu, ingawa muda wenyewe ndio huo, lakini kisa ni kirefu. Masahaba wakarudi Maka, masahaba wakarudi Madina na Makureishi wakaenda zao Maka. Baada ya kupita muda, likatoka grupu, kundi kubwa la wanawake waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likatoka Maka likaja Madina. Lilipofika Madina sasa, ikawa kutokana na mkataba ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa wale wanawake awarudishe kule kwa makafiri. Hapo ndipo ikatokea kizaazaa, na tukio hilo ndio sababu ya kuteremka hii aya, na aya hii ndio iliyobeba jina la Suratul Mumtahina. Kwa hiyo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawakaf, kwa sababu wale ni wanawake, atafanya nini? Wanawake madhaifu watarudi vipi Maka? Na mpaka kutoka huko wametangaza Uislamu, bila shaka wakifika Maka wanauliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wale wanawake wasiruhusiwe kurudishwa Maka, wabaki pale Madina. Na mpaka kuna bwana mmoja katika wale wanawake alikuwa na mke wake, akamwandikia, ya Rasulullah, wewe si ulikubali mkataba kwamba Waislamu wakitoka Maka wakaenda Madina warudishwe? Mbona hawa wanawake hutaki kuwarudisha? Na kuna mke wangu humo. Hiyo ilikuwa ni kesi kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya. Aya yenyewe inasema, ya ayyuhalladhina amanu. Bila shaka mpenzi mtazamaji utakuwa umepata picha kamili na umeelewa chanzo cha hii aya. Lakini pia hii ndio faida ya kuunganisha hizi aya ili kukufaidisha uweze kufahamu kiundani maandiko ya Mwenyezi Mungu, lakini pia huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha ja'akumul mu'minat, mtakapofikiwa na wanawake waliomwamini Mwenyezi Mungu, muhajiratin, wakihama kutoka Makka kuja Madina, famtahinuhunna, wapeni mtihani. Kwa hiyo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa mtihani wale wanawake. Mtihani wenyewe ni kwamba alikuwa anawauliza, Mmekuja mkiwa na malengo gani? Wale wanawake wakasema tumekuja tumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na tumeamini Uislamu ndio dini ya kweli, lakini pia hatukuja sisi kuhama kutoka Maka kuja Madina eti kwa sababu ya kuwachukia waume zetu kule, eti kwa sababu tumechukia zile makazi yetu ya Maka kwamba ni kwa mabaya, eti tumechukia. Tumekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema famtahinuhunna, wapeni mtihani. Allahu a'lamu biimanihinna, lakini na mtihani wenu Mwenyezi Mungu ndio anayejua jinsi imani zao zilivyo. Fa in alimtumuhunna mu'minat, mtakapojua kwamba wale wanawake ni waumini, ni Waislamu, fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Mwenyezi Mungu akamfungia milango kwamba hawa mkishajua ni Waislamu msiwarudishi kule kwa makafiri. Mwenyezi Mungu akasema la hunna hillu lahum, hawa wanawake si halali kwa wale makafiri. Yaani mwanamke akishakuwa Muislamu huwa sio halali kuolewa na mtu ambaye ni kafiri. Na hii ndugu zangu katika imani ni sheria kwamba mwanamke yoyote aliye wa Kiislamu aliyeolewa na mtu ambaye ni kafiri, ni Mkristo, ni mpagani, ni singasinga, sawa Waislamu, ni singasinga au ni mkafiri wa aina yoyote, si Muislamu, si halali kwa mwanamke kuolewa na kafiri. Lakini pia hana ndoa ya aina yoyote, hana ndoa ya aina yoyote. Hawa wamechukuana tu, wanafanya zinaa tu. Kwa hiyo Muislamu wa kike, mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na makafiri. Hapa Mungu anasema la hunna, hawa wanawake hawa si halali kwao. Wala hum yahilluna lahunna, wala wale wanaume makafiri waliobaki Maka pia na wao hawahalalikiwi na hawa wanawake. Bimaana ndani yake kuna mstari mwekundu, ni haramu kuoana au kuwa na mahusiano ya aina yoyote ya kimapenzi, ya kiunyumba baina ya wale wanawake ambao ni Waislamu na hawa wanaume ambao ni makafiri. Hii sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hiyo. Waatuhunna waatuhum ma anfaqu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wale wanawake ambao wameolewa na walipewa mahari, katika Baitul Mali zichukuliwe pesa, mali ambazo walizozitoa mahari wapewe wale wanaume, wapeni mali zao. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, na hamna wasiwasi, hamna tatizo kama mtapenda kuwaoa hawa wanawake basi mnaruhusiwa. Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa kwa Waislamu, anayetaka kuongeza mke katika hawa waliokuja aongeze, anayetaka kuoa mke kama hana mke aoe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa ruhusa hiyo. Faidha ataitumuhunna ujurahunna, asema wala junaha alaikum, na wala hamna tatizo juu yenu, antankihuhunna, kuwaoa, idha ataitumuhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao. Katika swala la kuoa lazima mahari itoke, na hapa Mwenyezi Mungu ameweka sharti la kuoa wale wanawake. Na pia tunatuma ujumbe kwa wale wanaume wanaoa hawatoi mahari. Toa mahari Muislamu, toa mahari. Ni aibu, ni udhalili kuishi na mwanamke miaka 20 umemuoa kwa deni. Jamani, mikopo tena mpaka kwenye ndoa. Kweli mtu unaweza ukawa na hali mbaya na nini, lakini kuwa na nia ya kulipa, angalau kila baada ya mwaka lipa nusu ya mahari. Lakini wakawa mpaka mwanamke anakufa anaacha deni lake la mahari, au wewe mwenyewe mwanaume unakufa unadaiwa na deni la mahari. Subhanallah, Waislamu, hii ni katika tabia mbaya za wanaume wa Kiislamu, hairuhusiwi. Takiwa utoe mahari, lakini pia wanaume wako unapendeza, unakuwa mzuri pale ambapo unapokuwa hudaiwi mahari. Tujiepushe na ndoa za mikopo, ingawa zinajuzu, lakini tabaan yani sio vizuri mwanamke anakudai mahari mpaka mwanamke anasahau. Ni aibu Waislamu, ni makosa, tunakatazwa jambo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala tumsikuhunna bi'ismil kawafir. Hapa Sheikh ametafsiri katika hii aya pale ambapo aliposema wala tumsikuhunna bi'ismil kawafir, kwamba msiwashike hawa wanawake mkawaziwia eti kwa sababu ya hao makafiri. Wasalu ma anfaqtum, waulizeni wale makafiri mmetoa nini katika hawa wanawake waliokuja, mna mahari yoyote, pesa zozote ambazo mlizitoa ili wawe wake zenu, basi muwalipe.
Waliyasalu ma anfaqu, kisha Mungu akasema waulizeni wale waume wa makafiri waliokuwa Maka wale, kwamba jamani, hawa wanawake waliokuja tuwarudishi. Je, kuna mahali yoyote ambazo, kuna pesa zozote, kuna mali zozote ambazo mlikuwa mmezitoa kwa hawa wanawake ili tuzilipe, kwa sababu hawa wanawake hawawezi kurudi huko. Kisha Mwenyezi Mungu akasema dhalikum hukmullah, hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Ndugu yangu katika imani, epuka kabisa matatizo haya katika familia. Yapo mengi, yapo mengi. Watu wengi, wanaume wengi wanadaiwa mahari. Mtu aliahidi kitanda hajatoa kitanda. Alisema mimi, make mwanamke ndio anahitaji mahari. Mwanamke anasema mimi nataka dressing table, nataka kitanda, nataka godoro, nataka kabati. Mwanaume anakuruka huko, analeta kitanda. Kwa hiyo kuna madeni yamebaki. Anakaa mpaka vile vifaa vinapanda bei. Sasa hivi pengine inaweza kufika mpaka milioni. Lazima utoe hiyo mahari ya watu. Lazima utoe Waislamu. Haya, kuna wengine anaolewa kwa pesa, lakini mwanamke anakaa alipewa 200,000 katika mahari ya 500,000. Kwa hiyo kuna 300,000 zinadaiwa, hajalipa mpaka kesho. Huu pengine ni mwaka wa 20. Saa zingine anakuja maswali, sasa shekhe, wakati naoa mke wangu ilikuwa mahari ni shilingi 30. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikatoa 30? Sasa hivi tunakupigia mahesabu kwamba mahari ya sasa hivi katika hali ya kawaida ni shilingi ngapi? Kwa maana ni 600,000, 700,000, ambia mpe 700,000 zake. Utampa 30 anunue nini? 30 ununue hata Big G. Waislamu. Lakini enzi hizo 30 unanunua kiwanja, unajenga nyumba. Kwa hiyo tunakupigia hesabu za gharama ya kipindi hicho. Tunatafuta watu tunawauliza, shekhe, enzi hizo wewe ulipokuwa na shilingi 30 ulizifanyia nini? Asema nilinunua nyumba nikajenga, yani nilinunua kiwanja nikajenga. Kwa hiyo tunakupigia hesabu shekhe, gharama za kununua kiwanja milioni 2, toa milioni 2 hapo. Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wanawake wanadhulumiwa, wanawake mali zao hawapewi, na hii ni dhulma. Tusione kwamba tumepona, tusione kwamba tumepona, tutaulizwa siku ya Kiyama. Masala sio rahisi Waislamu, masala ni haki za watu. Na ukiona mtu amekufa na ameacha madeni yake, hata ufanyeje siku ya Kiyama utaulizwa kuhusiana na yale madeni. Kwa sio masala mepesi. Tujitoe haya mapingu tuliojifunga na kujiita wanaume alafu tunashindwa kutoa mahari Waislamu. Nazungumza hivi kwa sababu yanakera. Unakuta mwanamke kazeeka, ana miaka 70, bado anadai mahari yake kwa mume wake. Hii si tabia ya Waislamu ndugu zangu, si tabia. Ni kweli miaka 70 hujawahi kupata pesa wewe za kumpa mke wako mahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wanawake hawa kama kuna mahari zao walizokuwa wamepokea, warudishieni wale watu mahari zao. Lakini na ninyi mkitaka kuwaoa basi lazima muwape mahari. Haya ndio maneno ambayo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa'aqabtum fa'atu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza akasema, ikiwa fa in fatakum, ikiwa itakupiteni chochote, min azwajikum, katika wake zenu, asema ai bi an irtaddat, kwamba wale wanawake wakiritadi alafu wakaenda kwa wale makafiri, basi chukueni na nyewe mwende kule mdai kile kitu ambacho mlichokitoa kwa wale makafiri. Faatu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, mfano wa kile kiwango ambacho waumini wamekitoa kwa wale wanawake wa Kiislamu, yani kinyume chake katika haya masala. Hii ndio sheria Mwenyezi Mungu amesema, na mumche Mwenyezi Mungu waalamu, wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnayemwamini. Ndugu zangu katika imani, hii ni sheria ya Allah imekuja katika aya hizi. Tumwombe Mwenyezi Mungu aithibitishe katika nafsi na tuweze kuifanyia kazi. Tuwe pamoja katika kipindi kingine, na usiwe mbali na TV yako, TV Afrika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali nambari 15. Mkataba wa Mtume na Makuraishi ulimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awarudishe Maka Waislamu wote wanaohamia Madina. Kwa nini Mtume hakuwarudisha wanawake Maka?
Moja, alihofia wasiuliwe na Makuraishi. Mbili, aliwaonea huruma. Tatu, alitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu baada ya wao kufika Madina wakiwa ni Waislamu.